Wakulima wa zao la kahawa wamepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti ya Baringo kuwatafutia soko nchini Korea Kusini. Wakulima hao watakuwa wakiuzia Korea mazao yao kwa njia moja kwa moja bila kutumia madalali ambao wamekuwa wakiwahadaa. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha ushirika cha wakulima cha Kituro Baringo ya Kati, Gavana wa Baringo Stanley Kiptis amesema kuwa kwa miaka mingi wakulima wamekuwa wakihadaiwa na madalali hao. Gavana Kiptis pia amesema kuwa wakulima watakuwa wakipewa mbolea na pembejeo nyingine muhimu ili kuwatia moyo wa kuendelea na kilimo cha kahawa.
1,500 ambao tutawapa wakulima wa kahawa katika Baringo County, lakini leo tumekuja kulaunch hapa. Pia mpango ambao tumekuwa nao ya kuwapa miche ya kahawa, na tumetumia milioni 4.5 kununua kahawa, na pia tuko na mpango mwingine wa mwaka ujao wa 2018-2019 ya kununua miche elfu mia.